Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema upo mtindo ambao umeanzishwa na wafanyabiashara kuwanyima sukari baadhi ya watu kuhisi ni wapelelezi ambao wanazunguka kuwakamata wafanyabiashara wanaokiuka sheria.
Wafanyabiashara, nitoe wito na nitoe shime, tunaendelea kuwafuatilia. Nimeambiwa baadhi ya maeneo sasa hivi akija amevaa suti suti, nasema huyu atakuwa mfanyakazi wa serikali, sukari ipo? Hakuna. Mnawanyima haki zao wale ambao wana, kila Mtanzania ana haki ya kununua sukari, lakini unamnyima kwa sababu unataka waje wale ambao ni wa kawaida uwauzie kwa bei kubwa.
Mheshimiwa Senyamule amesema serikali itaendelea kuwakamata wafanyabiashara wote wanaouza sukari tofauti na bei elekezi iliyowekwa na serikali, na amewataka wafanyabiashara ambao wanaona hawapati faida kupitia bidhaa hiyo hivi sasa waachane nayo mpaka wakati mwingine hali itakapokaa sawa. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Ilikuwa inakuja kwa utaratibu tofauti na sukari nyingine. Utaratibu ambao inaletwa sukari ile ni kwamba hailipiwi kodi, hailipiwi VAT, ili Watanzania waipate sukari hiyo kwa gharama nafuu ambayo inawawezesha kutumia sukari kwenye mazingira au vyakula mbalimbali ikiwemo chai, maandazi na mengine yote ambayo mnatumia sukari. Lakini wako mawakala walioteuliwa katika mikoa mbalimbali na mkoa wetu wa Dodoma maalum kwa ajili ya kuuza sukari hiyo. Hapa leo tulipo ni duka linaitwa kwa Gulamali, si ndio? Nyewe mnamfahamu zaidi. Gulamali ni moja ya mawakala ambao walipewa kazi ya kuingiza sukari toka nje ya nchi ili waweze kusambaza katika mkoa wetu wa Dodoma. Amekuwa akipata sukari hiyo na kuisambaza. Lakini changamoto, wao wameelekezwa kuuza sukari hiyo isizidi shilingi 2800, ndio bei kubwa ya mwisho, lakini kushuka chini ya 2800 pia mmeruhusiwa. Sio kwamba hiyo ndio bei kubwa, ukiuza 2700 utakuwa umefanya vizuri zaidi. Lakini pia maelekezo yalikuja, watu wa rejareja wanaochukua sukari hapa na wao wakauze sio zaidi ya shilingi 3000, lakini hapa mnanunua 2800. Nyie mkienda kuuza, wako wanaouza 5000, wako wanaouza 4500, wako wanaouza 4000 na bei ambazo mnajipangia nyie wenyewe, jambo ambalo ni kinyume na matamanio na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na serikali kuwa Watanzania wapate sukari kwa gharama nafuu. Wewe kawaida ulikuwa ukinunua sukari kabla haijaadimika bei ya kawaida ulikuwa unajiongezea shilingi 50, shilingi 100, 200 kwa kilo moja. Sasa hivi unaenda kujiongezea shilingi 1000 kwa kilo moja. Wengine wanaongeza 2000 kwa kilo moja. Kila mtu anaongeza anavyoona inafaa, kitu ambacho tunawaumiza Watanzania wenzetu na inapoteza lengo lile la serikali la wananchi wote kuendelea kupata bidhaa ya sukari kwa gharama nafuu. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwaambia wiki iliyopita tumeweza kushika watu 17 ambao walikuwa wamepandisha bei ya sukari zaidi ya maelekezo ya serikali. Sasa huenda nyewe hamsikilizi vyombo vya habari kwa sababu mko kwenye maduka mna haraka ya kufanya biashara. Maelekezo ya serikali, sukari hii inatolewa kwa vipande vipande, yani kila mtu akapate kiasi. Ndio maana naambia mifuko mitano mwisho, mitano mwisho. Lakini wapo watu wanaweka vijana wanachukua hata 10 wanaenda kwenye duka moja, wakati sisi tunajua Bayu amepata hapa, Nkuhungu hapa amepata, sijui Lazo amepata, kumbe mtu mmoja akachukua nyingi kuliko ilivyotarajiwa. Matokeo yake kuna baadhi ya maeneo haifiki, msambazo haufiki kama ulivyotakiwa. Lakini kibaya ni kwenda kupandisha bei zaidi ya maelekezo ya serikali. Sukari ni chakula ambacho kila Mtanzania au Watanzania wengi wanakitumia kwenye vyakula mbalimbali ikiwemo chai, uji, mandazi na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho karibu kila nyumba kila siku ana sehemu ya kutumia sukari kwa namna moja au nyingine. Ndiyo maana serikali imeweka namna ambayo Kodi hailipwi kwa sasa ili Watanzania wapate bei nafuu, lakini sisi tunataka tujifaidishe kodi ambayo serikali imeiachia sisi wafanyabiashara wakati au wadogo, ndio twende tukaichukua ile kodi ambayo ilikuwa imesamehewa na serikali. Ndugu zangu wafanyabiashara, nitoe wito na nitoe shime, tunaendelea kuwafuatilia. Nimeambiwa baadhi ya maeneo sasa hivi akija amevaa suti suti, nasema huyu atakuwa mfanyakazi wa serikali. Sukari ipo? Hakuna. Mnawanyima haki zao wale ambao wana, kila Mtanzania ana haki ya kununua sukari, lakini unamnyima kwa sababu unataka waje wale ambao ni wa kawaida uwauzie kwa bei kubwa. Tutaendelea kuwafuatilia na tutachukua hatua kwa yoyote ambaye tutamkuta amezidisha bei zaidi ya maelekezo ya bei ya serikali. Kwanza haina utu, ni kuwaumiza Watanzania wenzako, lakini ni kwenda kinyume na maelekezo ya serikali ambayo yametolewa mwongozo. Kama uoni faida hiyo inakutosha, basi acha msimu huu ufite, endelea kuuza bidhaa nyingine mpaka pale utakapoona faida unayotaka wewe kwenye bidhaa nyingine inapatikana. Tumeelewana ndugu zangu? Yaani kwa lugha rahisi, wakati huu sukari wewe nifanye kama huduma nzuri ambayo unawauzia watu katika eneo lako kwa faida ile ambayo imeelekezwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwasisitiza, kama tulishika wiki iliyopita 17, leo tumetoa matamko, tutapita wako huko Mgambo, wako askari, kila mahali mnakouza. Labda sasa muuzie nyumbani kabisa, sio dukani. Lakini napo tutasikia. Kwa hiyo nimetoa shime, nendeni mkauze bei ambayo imeelekezwa na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni Watanzania, tunajua, tuna utu, tunagawana rasilimali pale inapotakiwa. Kama rais amepunguza kodi, sisi hatuna haja ya kuongeza. Niwashukuru sana na nategemea kwa mkoa wa Dodoma nitaenda kufanya kama maelekezo ya serikali yalivyo. Ndio maana nimesema niwaambie kabla mjaanza kugawiwa. Hapa kuna tani 30. Tunategemea zikigawiwa vizuri, watu wasifungie ndani, kila mtu auze, angalau kila mwana Dodoma atapata kiasi cha kumwendesha maisha siku mbili. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie biashara njema.